Wimbo ambao mkeo anaimba unajua?
Eh, naujua.
Tupe kidogo mistari. Tuingie kwenye fani ya mke. Santa kuacha nini?
Sasa eti mke wangu.
Aime.
Sasa uzuri yupo hapa mwenyewe anaweza.
Huyu kashaniimbia. Watu wanataka wajue mume anajua kuimba wimbo wa mkewe. Kipengele. Kazi za watu.
Mimi bana kuimba. Da. Ah, twende. Samnachokitaka nyinyi, hali yangu majinuni tu, njoni mniue nzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu, mi mnyonge.
Bwana, ni exclusive nyingine tena nzuri ya miongoni mwa wasanii ambao wanapatikana kwenye tamthilia hii ya Pressure, moja kati ya tamthilia bora kuwahi kutokea. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanapenda hizi tamthilia za mahusiano, za uhuni kidogo, mambo fulani hivi. Bila shaka Pressure ni miongoni mwa tamthilia ambazo hupaswi kuacha kutazama. Binafsi nimeangalia na still natazama. Kuna mambo mengi mazuri kama ukiamua utenge muda wako ukaitazame, naamini hautojuta. Miongoni mwa wanandoa, wanafamilia ambao tutakwenda kuwatazama muda huu ni pamoja na ndugu yangu hapa Zungu akiwa na Bubu Mziki. Ni mdada ambaye takriban miaka 3 hajawahi kuzungumza, ila kwa mara ya kwanza amezungumza hadi mwenyewe akastuka. Kumbe unaongea. Bwana, ni furaha kiasi gani kumuona mkeo anazungumza mara baada ya kwa muda mrefu kumuona hajaongea.
Kusema kweli ni furaha ambayo haielezeki, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji na nilikuwa nakitamani kwa muda wa miaka 3, lakini nimekikosa. Kwa hiyo kuja kuongea kwangu ni kama nimeona maji jangwani.
Ni kama maji jangwani. Tubariki jina lako. Watu wanakuona tu lakini hawajui kwamba jina lako ni nani hasa.
Mimi kwa majina halisi kabisa anaitwa Samson Daudi. Lakini kwa jina la sanaa anafahamika kama Chaupele au wengine wanajua kama Zungu Snei.
Zungu Snai.
Yeah.
Mule kwenye Pressure tumetembea na jina lipi?
Kule tumetembea na Chaupele.
Chaupele. Aha. Sawa. Ni kazi yetu ya ngapi kufanya na Chado?
Ya pili.
Ya pili.
Kwa sababu tulianza kufanya Mission Impossible na sasa hivi tupo kwenye Pressure. Mungu pia anaendelea kutupambania, tunaendelea kupambana.
Before hapo ulishawahi kuwa na kazi zingine nyuma ama ni zile zile mbili za Chado ndo usanii wako ulianzia hapo?
Kazi ziko nyingi, ziko nyingi, nishafanya kazi nyingi, nishafanya na watu wengi pia. Watu wengi sana, familia zangu akina Medic, akina Clamvevo, akina nani, nishafanya nao kazi.
Hadi kwa klabu mpita?
Yeah, nilipita kwenye Snake Boy pia.
Aha. Tazama sana, lakini kwa wale ambao wametazama bila shaka watakuwa wameshakuona. Sawa, tutazame ukubwa wa Pressure tamthilia hii, vile ambavyo wewe unaitazama, vile ambavyo umeshiriki mpaka muda huu. Unaona nini tamthilia inakuja kufanya mapinduzi kiasi gani ya tamthilia hapa nchini?
Sio inakuja kufanya mapinduzi, imefanya mapinduzi.
Unazungumzia zile training.
Imefanya mapinduzi makubwa sana. Kusema ukweli. Mapinduzi makubwa, na unajua vitu vyenyewe vinajieleza. Kwa hiyo Watanzania wenyewe na imani wanaona nini kinachoendelea kwenye tasnia yetu ya filamu. Mapinduzi gani yametokea wenyewe wanaona. Na kama kawaida ya kiongozi, yeye anakuambia ni mwendo wa kuwahamisha, tunawatoa huku tunawaleta huku.
Maana yake nini?
Maana yake nini? Maana yake si ndio hivyo, tunawatoa walipo tunawaleta hapa.
Kwani walikuwa wapi? Walikuwa wapi?
Walikuwa kwenye Mission Impossible, tumewatoa tumewaleta kwenye Pressure.
Nimejua baba kuna kazi za mtu fulani walikuwepo, kwa hiyo mnawachukua mashabiki mnawaleta kwenu.
Hapana, mashabiki ni wa kwetu sisi. Hamna mashabiki wa mtu mwingine Tanzania. Mashabiki ni wa Mission Impossible, tumewatoa kule tumewaleta kwenye Pressure.
Sinipi ambayo mkeo aliigiza ukawa umefurahi sana, yani the best kwa wewe ukitazama vile ambavyo mkeo ameigiza?
Mimi nisiseme uongo, si ni zote anazoigiza mke wangu aisee. Yaani nakuwa mimi mwenyewe nasema wow. Hapa mke naye. Yaani so si zote anazopita anaua, ananyosha. Hadi mimi mwenyewe na feel proud kwa naye.
Bubu, si ni gani ambayo umefurahishwa sana na mumeo?
Zote.
Ila kuna moja ukikaa ukiiwaza, mume wangu hapa kanyosha.
Mimi naona zote tu ziko poa.
Kuna time huwa mnakaga mnaelekezana. Sini yetu tumepewa ni hii, tufanye hivi.
Ndio.
Zungu, una cha kusema hapo?
Mimi cha kusema, vya kusema viko vingi. Lakini kikubwa tu ni kwamba tuendelee kupewa support.
Namaanisha kwenye kazi zenu za sini yenu ya pamoja. Nani ambaye anakuwa ni mwalimu wa mwenzake?
Mwalimu wa mwenzake? Wote ni walimu. Kwa sababu mimi naweza nikawa na idea sehemu fulani, yeye pia akawa na idea sehemu nyingine, kwa unakuta muda mwingi tunavokaa, mimi natoa idea fulani, yeye mwenyewe pia unakuta tufanye kitu fulani, okay. Lakini pia tukiongeza na kitu fulani inakuwa vizuri zaidi. Kwa naye pia anatoa idea, mimi huku natoa idea, tukija tukichanganya idea zetu katikati, tukichanganya na idea za viongozi katikati, sini ndio ile unaiona ya moto.
Nilizungumza na mwenyekiti nikamuuliza sini yake bora ni ipi. Nilimuuliza yeye, ila akasema moja kati ya sini ambazo anazipenda sana ni sini ambayo Joe alikuja akawa anampiga mkeo, alafu amekaa pale umelia. Natamani nipate feeling ya ile sini. Unaikumbuka ilivyokuwa?
Naikumbuka kabisa, naikumbuka. Naikumbuka, naipata. Ni sini ambayo alikuja akawa anampiga mke wangu na mimi nikafika pale na kuanza kumgombelezea na kumwombea msamaha na vitu kama hivyo. Naikumbuka sana.
Unakubaliana na vile ambavyo mwenyekiti amezungumza ni the best scene, ama wewe unasema sio kweli kuna scene fulani?
Hiyo ni the best, ni the best pia kwa sababu ni scene ambayo ni ya hisia. Unajua wanasema the best, kitu kiwe the best kinatakiwa kiwe na tofauti kidogo. Scene nilizocheza ile utofauti wake imeingia sana kihisia na imegusa mioyo ya watu wengi. Hata kwenye comment pia ukiangalia ni mioyo ya watu wengi imeguswa. Na hata yeye mwenyewe pia kipindi tunaicheza tu mwenyekiti alikuwa anasema la hii scene. Scene ni hatari.
Mimi kama nikiulizwa sini gani bora kwangu, nasema ni sini ambayo unamvuta mkeo akakuonyesha barua kaiokota wapi au kaipata wapi. Tuzilinganishe hizi sini mbili.
Cha kwanza mimi naweza nikaichagua tena ile aliyoichagua mwenyekiti kwa sababu moja kubwa. Unajua kuna kitu kinaitwa tuseme kwa Tanzania tuna mitazamo yetu. Imagine wewe unamkuta mkeo anapigwa na mwanajeshi.
Swali gumu umeniuliza.
Unaingia kugombelezea. Imagine sasa wewe kwa Tanzania hii ndo mwanajeshi unarudi nyumbani kwako unamkuta mwanajeshi amemshika mkeo anampiga. Utamgombelezea? Swala gumu la kwanza. Swala lingine, ili umgombelezee inabidi uwe na fact au uingie umueleze kitu. Ili umueleze kitu akuelewe, umshawishi akuelewe, lazima kidogo utumie nguvu ya ziada. Na ndio nguvu ambayo ilitumika pale, ilitumika pale kwenye ile scene. Ndio maana naweza nikasema pia ile nitachagua ile the best kwa sababu nimeingia sana kihisia. Ni kitu ambacho kilimfanya yeye mpaka sasa akaniangalia akawa na ile huruma sasa, hata ndio nampiga, lakini sasa mbona huyu jamaa yani kama anavyoongea na Yani kama ananishawishi nimwache.
Anatakiwa hurumie.
Ndio akasema lakini nakuacha, lakini nikirudi nataka majibu ya barua. Umeona? Ni kwamba kutokana na hasira alizokuwa nazo, kipigo alichokuwa anampa mke wangu, lakini bado nimeenda nikamshawishi na akakubali. Kwa hiyo ile bado itabaki kuwa scene the best.
Hivi hamna sababu ilionyesha kwa nini mkeo alikuwa azungumzi siku zote?
Sababu ipo.
Nikumbushe.
Sababu ipo. Kwenye episode ya 11 kama sikosei, ya 11 12 mke wangu alisema sababu ipo na sababu itaonekana mbele.
Ila hadi sasa hivi bado haijakuwa wazi.
Haijawekwa wazi, lakini mke wangu akasema kuna sababu ambayo ilimfanya asizungumze, kwamba aliniambia kabisa mimi siku ya kwanza aliongea ndo aliniambia akaniambia mimi
Nikiacha kuimba
basi mtanizika.
Mtanizika.
Ina maana akiacha kuimba si atakuwa anaongea, tutamzika. Kwa hiyo inabidi aendelee kuimba ili asiongee.
Ile wimbo ambao mkeo anaimba unajua?
Naujua.
Tupe kidogo mistari. Tuingie kwenye fani ya mke. Sasa kuacha nini?
Sasa eti mke wangu. Sasa uzuri yupo hapa mwenyewe anaweza.
Huyu kashaniimbia. Watu wanataka wajue mume anajua kuimba wimbo wa mkewe. Kipengele. Kazi za watu.
Mimi bana kuimba. Tande. Samnachokitaka nyinyi, hali yangu majinuni tu, njoni mniue nzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu, mi mnyonge.
Hapo kuna sauti ya kupanda hapo.
Hapo huko sasa ndo hatuwezi.
Hapo unapojulikana huyu msanii, huyu mbabaishaji.
Hatari.
Kwa jumla mimi kwa mara kwanza ninavyoona ile kapo yenu. Wewe bibi ninavyoona yeye anavaa tu kanga muda wote. Nilihisi ni kapo ambayo haina nyumba. Yaani kuhalisia ndipo hivyo. Yaani hivyo kwanza huko kwa sababu huyu alianza kuonekana polini sijui kwenye kichaka. Kumbe baadaye mnakavaa dela, kumbe ndio mwanamke mzuri ana chumba chake, yaani mna chumba chenu. Wewe unaruhusu vipi mkeo avae vazi lile?
Sasa kwa sababu kipindi kile alikuwa ni mtu ambaye haongei.
Ndio maana anavaa chochote.
Kama mtu ambaye haongei, alikuwa anataka yeye akichukua kitu yeye. Mimi nikijaribu kumshawishi mwache usivae hiyo vae, aongei chochote na anaondoka, na sijui akiondokaga nilikuwa sijui anaendaga wapi.
Unaendaga wapi? Mwenyewe yupo. Unaendaga wapi? Ukiondoka unaendaga wapi? Kichakani.
Eti naendaga wapi?
Ajue anapoenda.
Mimi mwenyewe sijuagi.
Ndio maana akawa huna uwezo wa kumshawishi abadilishe nguo.
Nashangaa tu katoka. Mara tunashangaa karudi hivyo. Kwa hata siku nilipokuwa narudi nyumbani sikutegemea kama namkuta, lakini ndo namkuta amebananishwa na mwanajeshi anapigwa.
Nawaza kama ingekuwa mimi ndo mke wangu anadundwa mwanajeshi, naingia kupigana na mwanajeshi. Yaani bora ukute mkeo anapigwa na mwanajeshi. Maana unakopigwa na mwanajeshi.
Akiwa anapigwa kawaida anaweza kagombelea.
Ukaingia una maki na unavua shati unaendelea.
Lakini mwanajeshi. Yani zingatia neno mwanajeshi.
Mwanajeshi.
Afu ndo uingie baba.
Kwanza yeye anaona wao wote wanawake, sio anaonaje? Mwisho wa siku ataendelea kuvaa. Maana sasa unaona kavaa dela watu wameenjoy sana. Kwa hey, kumbe kavaa dela nimefurahi sana. Tutarajie kumuona anarudi kwenye ile vazi lake kama mume. Za msimamo wako upo wapi hapo?
Mimi bwana bado namsikiliza yeye kwa sababu siri yeye ndo anaifahamu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kumsikiliza kama nilivyokuwa namsikiliza mwanzo, basi nitaendelea kumsikiliza. Akiniambia mume wangu bwana nikivaa dela nikitoka nje nauliwa, basi naambia.
Alafu ilipoishia kama kuna kitu nataka kwambie hivi. Uongo?
Kweli.
Kuna kitu kama uliuliza hivi. Unakumbuka Zungu hiyo?
Nakumbuka.
Ilikuwa nini? Nikumbushe pale ile ilipoishia pale.
Vitu ambavyo niliuliza ni vitu kuhusu mwenyekiti.
Mahusiano yake na mwanawe. Sio?
Mahusiano ya mahusiano yake na mwanawe, mahusiano yake ya mwenyekiti na mama yake yeye na
Akasema ulipokuja kutoa barua mwenyekiti alikuwa ndo kana analisia pale.
mwenyekiti alikuwa yuko na mkwe wangu ambaye ni mama yake.
Kumbe ile mama ambaye ni mpenzi wake na mwenyekiti na mamako.
Ndio.
Business tusubiri tuone nini kitaendelea ndo pale pale vitu vingine nikikuuliza. Naona kama naweza nikakukosea uongozi.
Lakini sasa ni marehemu.
Mamake mfariki?
Alikuwa anatembea na mwenyekiti, lakini bahati mbaya sasa naye mama ile
Kipindi niko pale huyo bado hajazaliwa au shazaliwa?
kipindi hicho huyo mtoto wake pia alikuwa amezaliwa.
Kashazaliwa. Basi pale kuna vitu vingi kweli anavyo, kwa sababu mimi ningejaribu kuunganisha doti ya maana huyu anafahamu mahusiano ya sawa, mwenyekiti alikuwa na mahusiano na mama yake. Ila mwenyekiti huyu alikuwa anajua huyu kwamba mwenyekiti ana mahusiano na mwanawe, alikuwa anajua. Kwa sababu mama yake sikamuona.
Hapo sijui labda.
Wewe vaa viatu vyangu sio hujui. Unaona kama mtazamaji sasa. Kubali nasema mimi.
Kwenye mtazamaji hapo majibu yanakuwa ni mengi.
Kama sio hili itakuwa lipi?
Lakini kikubwa unajua tusijiulize sana kwa sababu episodi zinakuja nyingi sana.
Tumalize kona. Yaani wewe wanangu mpo hapa mnajua
Episodi ni nyingi. Mimi binafsi sifahamu chochote.
Bana kuna kitu ambacho labda unataka kuongea afu sijakuuliza.
Kitu gani labda?
Wewe sasa kwa utawala wako baba, ni siku ningepata media ningezungumza kitu fulani.
Amna, mimi kikubwa tu ni support. Watu waendelee kutusupport. Chado Master Film pale endelee kutusupport. Tuseme wote ambao wanatusupport waendelee kuwasupport, na nyie pia watu wa support kwa sababu mnatusupport, mna publish vitu vyetu, mnaendelea kupush kwa namna moja ama nyingine sanaa zetu. Kwa pia watu pia wawasupport na nyie. Yani kila mtu ambaye anahusika au ambaye ana mchango wake kwenye kupublish sanaa na vipaji vya Tanzania, basi naomba jamii iwaone kwa Kwa tofauti, yani kwa kuwapa kipaumbele, waendelee kwa support ili mradi wao watu support pia sisi. Ina maana mtu akikusupport wewe lazima utakuja tena na wewe utanisupport mimi. Yaani nyuma yako wewe tuko watu wengi. Kwa hiyo ina maana watu waendelee kuwasupport watu ambao wanapush sana.
Wewe muziki una chochote ambacho nataka nimalizie?
Hapana, sina neno.
Basi mimi nashukuru kwa muda wenu, tuendelee kuchapa kazi.
Asante sana.
Mtugee kilichokuwa bora.
Kabisa.
Bwana, ni mahojiano ya wanafamilia ya Bubu Mziki akiwa na mumewe hapa, miongoni mwa kapu ambayo inapendwa kwenye tamthilia hii ya Pressure. Kama hujatazama nenda kaitazame kuanzia 1 mpaka kwenye 10 na ngapi hivi ambapo alipoishia muda huu. Kuna mengi mazuri yapo ndani yake. Mimi binafsi nishaona, ukienda kutazama kwa naamini na wewe utakubaliana na mimi. Mimi nikwambie tu, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao ndo mara ya kwanza kutazama hii video, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Nyundo TV, lakini nenda ka subscribe YouTube channel ya Chado Master Film kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unapata mfululizo wa kila episode ya Pressure na zingine nyingi ambazo zitakuja hapo baadaye. Thanks for watching.